Ukweli mchungu kuhusu maisha ni kwamba kama hauna pesa, kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kabisa. Narudia, kama hauna fedha, kuna vitu ambavyo kwenye hii dunia itabaki kuwa ni story tu, ni vigumu kuweza kuvifanya. Huwezi kupanda ndege kama hauna pesa, huwezi kununua gari kama hauna pesa, huwezi kufurahia maisha kwa kiwango kile kinachotosheleza moyo wako kama hauna pesa. Na ni vigumu pia kufanya maendeleo, huwezi kujenga nyumba bila pesa, si ndio? Yaani huwezi kufanya chochote chenye maana kubwa pasipokuwa na pesa. Kwa hiyo badala ya kujitia moyo na kujifariji kwamba pesa hainunui furaha, si ndio? Ninaweza nikashauri kwamba hebu tupambane, vijana wenzangu, tupambane. Fanya kazi yoyote, ili mradi ni kazi yenye tija, ili mradi ni kazi halali, ili mradi ni kazi inayoweza kukusaidia kujikimu kimaisha, ili mradi ni kazi inayoweza kukusaidia we kupata chochote. Fanya kazi. Wameandika kwenye maandiko kwamba asiyefanya kazi hata kula asile. Labda nikuulize swali, wewe unadhani ni rahisi mtu ambaye anataka kuishi kwa sasa akaishi bila matumizi ya fedha? Lazima atatumia pesa, either indirect au direct. Atatoa mwenyewe au atawalemea wengine au atawategemea wengine ili waweze kutoa. So kitu ambacho unaweza kukifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba kila siku unapambana, na nikushauri tu kwamba kama kipato chako kinaingia kila mwezi, labda umeajiriwa, hebu pambana uone namna gani unaweza ukaingiza pesa angalau kila wiki. Hii itakuwa ni jambo zuri sana. Angalia kitu gani unaweza ukafanya, kitu gani unaweza ukafanya ukaongeza uzalishaji wa fedha, angalau ukawa unaingiza fedha kila wiki. Lakini pia kama unaingiza fedha kila wiki, hebu fikiria tena ufanye nini uweze kuingiza fedha kila siku. Fikiria tena, fikiria mara mbili, fikiria kwa sababu mtaalamu Napoleon Hill ameandika kwamba you can think and grow rich, unaweza ukafikiri na kuwa tajiri. Na wanasema kwamba umaskini ni matokeo ya kutotumia akili kwa usahihi na kwa ufasaha. Kumbuka hivi, kama hutatumia akili kutengeneza fedha, utatumia hisia kutumia pesa. Hapa ndo tunapokujaga kuchenga. Lakini kumbuka hii kauli kwamba ni vigumu kuja kufanya mambo makubwa kwenye hii dunia bila nguvu ya pesa. Hakuna ndoto yoyote inaweza ikatimia bila pesa, haipo. Hakuna jambo zuri kubwa unaweza ukafanya bila pesa, halipo, halipo kabisa. Ndio maana tunasema nguvu ya pesa ndio inayotusaidia kufanya mambo makubwa. Nguvu ya pesa ndio inayotusaidia kuweza kuishi maisha ya furaha yetu. Nguvu ya pesa ndio inaweza ikatusaidia kumwagilia moyo, kuenjoy maisha, kwa sababu maisha ya duniani bila pesa ni changamoto haswa. Wakati mwingine unaweza ukahisi kama vile umezaliwa kwa bahati mbaya. Hapana, hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Na tafsiri rahisi au sahihi kuhusu maisha magumu ni kukosa hela. Yes, kuna watu wanapita kwenye changamoto za ugumu wa ndoa, wanapita kwenye ugumu wa kukataliwa, wanapita kwenye ugumu wa kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nakubaliana na ile kauli mbiu kwamba pesa inaweza ikatatua 90% ya matatizo ya kwako. Sasa kwa mfano, let's say, tuchukulie tu mfano, mimi na wewe tuzungumze tu ukweli. Mtu amekukataa, si ndio? Una pesa. Wewe unafikiri utaumia nini? Yaani yes, ni kweli kuna watu ambao wamekataliwa na wapenzi wao, wameumia pamoja na kuwa na mali na kadhalika na kadhalika. Lakini mtu ambaye ana pesa hata kikataliwa bado anaweza akarecover, si ndio? Kwa sababu hatakuwa na maumivu zaidi. Wenye maumivu zaidi ni imagine umekataliwa na watu, alafu huna hela, una njaa, hujui ende wapi, hujui kimbilie wapi. Yaani unahisi kama vile dunia imeisha, unahisi kama vile dunia imeisha. Lakini imagine umekataliwa, una gari yako, una nyumba yako, una maisha yako. Mtu sio amekukataa, amekimbia, yaani ameamua aende tu. Ukiangalia hata Bill Gates juzi kati si ameachwa na nani? Ameachwa na Madam Belinda.
Amemwacha mke wake Bill Gates, tajiri mkubwa. Baada ya kuachwa, maisha yanaendelea. So I want you to think something. Nataka ufikirie kwamba kuna nguvu kubwa sana katika kumiliki fedha. Yaani hii hapa ni ukweli kabisa. Ni kweli unaweza ukakataa, unaweza ukazungumza chochote unachoweza kuzungumza. Unaweza ukaupinga huu ujumbe, uko huru kuupinga. Yes, you are free. But I want to tell you truth kwamba kuna mambo hayatakaa sawa mpaka utakapomiliki nguvu ya pesa. Kwa hiyo tuseme hivi, tupambane. Tukubaliane tu tupambane. Kwamba tupambane, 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 tutafute pesa. Tukitafuta pesa tutaweza kufanya chochote ambacho tunakihitaji. Na nafikiri tunaweza tukafanya pia hata familia zetu zikafurahia, dunia pia ikatufurahia kama tutatumia pesa yetu vizuri. Na uzuri wewe unayefuatilia mafundisho katika chaneli hii, maana yake unapata vitu vizuri vya kukujenga. Hauwezi kupata pesa ukaitumia vibaya, huwezi kupata pesa ukaitumia kufanya uharibifu. Maana yake mwenye hekima akipata pesa, dunia inashangilia. Utaanzisha miradi ambayo itasaidia wengine kuajiriwa, utaanzisha miradi ambayo itasaidia wengine kupata kazi, utaanzisha miradi ambayo itasaidia waliokuwa wanaishi maisha magumu, wataanza kupata huduma kwa urahisi na kwa wepesi kupitia wewe. Kwa hiyo nguvu ya pesa ni kitu cha muhimu sana. Tupambane, wala tusijitetee kwa sababu yoyote. Kama hujaajiriwa, pambana kivyako kivyako. Ukipata ajira yoyote, fanya kazi, acha kubagua kazi. Wanaobagua kazi ndio watu ambao wanalalamika sana. Unalalamika hiki, unalalamika serikali, unalalamika. Hakuna mwenye hela anayelalamikaga tu kizembe kizembe. Wa maskini tu ndo wanaongoza kwa maskini, wanalalamika sana sana sana. Lakini bahati mbaya hakuna faida yoyote amewahi kuipata mlalamikaji. Acha kulalamika, fanya kazi. Ukifanya kazi kila kitu kinawezekana. Muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii, jitume, tafuta maarifa, ongeza ujuzi, ongeza ushawishi, pambana, tafuta watu sahihi, jiconnect nao, ishi maisha ya kwako, acha kuiga wengine, utapiga hatua tu na utafanikiwa kabisa. Mimi naitwa Festo Amos na ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Nguvu ya Pesa na Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, na tunasema tafuta pesa uheshimike. Hebu niambie kwenye comment, je, unakubaliana na usemi huu kwamba kuna mambo hayatakaa sawa mpaka utakapomiliki nguvu ya pesa? Niambie kwenye comment. Je, kuna mambo unaamini kabisa hayatakaa sawa kabisa mpaka utakapomiliki nguvu ya pesa? Mimi nakwambia tafuta pesa uheshimike. Karibu kwa wakati mwingine, usiache kushare, kulike, comment na kusubscribe ili upate maudhui mapya nitakapokuwekea kwenye video itakayofuata. Live a great life and see you next time.